Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada tunaendelea na darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukumbushana mambo mbalimbali yahusuyo dini yetu ili tuweze kufanikiwa kuwa wacha Mungu kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema. Dhamira kubwa ya mwezi wa Ramadhani kuja kwa wanadamu, hususan kwa Waislamu, ili wawe wacha Mungu. Darasa hii ya mwezi mmoja ambao ni siku 30 ama 29 inamfanya mtu aweze kuishi miezi 11 baadaye kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tutumie fursa hii kuelekezana mambo muhimu mbalimbali kwa ajili ya kujinufaisha sisi tunaofunga, na huenda pia wale ambao hawajafunga wakahamasika na kupata hamu na kufunga au kuiga Uislamu. Ama leo tunazungumzia umuhimu wa kuchunga au kutumia vitu au kutumia jambo kwa hali ya haja. Yani kuzungumza mada hii au somo hili la leo, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana mijini na baadhi ya vijijini kwa Waislamu, na hii ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia nje ya mwezi wa Ramadhani. Tumekuwa na matumizi mabaya ya maji wakati wa kuchukua udhu, kwa sababu tunaona katika mabomba ya misikitini tumefanya uchunguzi wa kutosha, tukajiridhisha kwamba iko haja sasa katika uchunguzi tuliofanya tuweze kuzungumza na Waislamu na waweze kupata hii tambihi ama uzinduzi kwa ajili ya kuacha kutumia maji vibaya, kwa sababu kufanya hivyo ndani yake kunakuwa kunampunguzia mtu thawabu na huenda akapata madhambi ya kufanya israfu, anakuwa ni muharibifu wa matumizi. Tunajua kwamba hakuna swala inayokamilika ya Muislamu isipokuwa kuwepo na udhu, na udhu unatumika maji kuanzia katika Baitul Khala, kwa maana katika ile sehemu ya kukidhi haja, lakini pia sehemu ya kuchukulia udhu kwa kutawadhia. Tunajua alhamdulillah rabbil alamin, maeneo mengi ya mijini kumeendelea, maendeleo yamekuwa makubwa sana, na imepelekea sasa hivi watu hawachukulii udhu kwenye vyombo vya mmoja mmoja, badala yake kuna mabomba yanawekwa katika maeneo ya kutawadhia. Sasa yale mabomba ni katika maendeleo mazuri, lakini pia watu baadhi yetu tunatumia kuchukua udhu kwa israfu sana. Inafikia hatua mtu mmoja peke yake anachukua udhu kopo 3 mpaka 4 za maji, na hii pia inapelekea kuleta gharama kubwa ya bili za maji zinapokuja, au vile vile kuleta uharibifu wa maeneo, maji kutiririka maeneo mbalimbali kwa wingi, kwa sababu tu watu wameshindwa kuzingatia matumizi mazuri ya maji. Kwa hiyo somo letu la leo linazungumzia umuhimu wa kutumia maji vizuri. Kwa mfano, unapofungulia koki ya bomba, kuna mwingine anafungulia koki ya bomba, maji yanatoka, yeye ndo anaandaa kama kuvua saa ama kukunja kanzu yake vizuri aweze kutawadha. Au mwingine ndo hivyo sasa, amefungulia maji, kabla hajaanza kuchukua udhu anaanza kwanza labda simu inaita, anapokea huku maji yanazidi kutiririka. Ama mwingine anafungulia maji kwa kasi kubwa, yanakuwa na pressure kubwa sana yale maji, inafikia hatua anachukua udhu, hata aliyeko pembeni yake analoa kupitia yale maji, na mpaka anamaliza kuchukua udhu takribani maji yametumika mengi sana. Hii pia ninatoa rai hata kwa mashehe ambao ni madai wanaolingania misikitini, wanaolingania katika mitandao ya kijamii, vijijini, mjini. Miongoni mwa vitu ambavyo muhimu sana kuwahusia Waislamu ni kujitahidi kutumia maji vizuri. Kwa mfano vijijini, alhamdulillah rabbil alamin, kuna baadhi ya maendeleo wao kwao hayajafika.
Kwa hivyo wanachukua maji, mtu anapewa kopo moja na inatosha kuchukua udhu kuanzia viganja mpaka miguuni. Lakini mijini huku tumekuwa wengi, population ya watu imeongezeka, kwa hiyo kuchukua kopo moja moja inakuwa ni mtihani. Tumewekewa mabomba, yani mabomba tutumie vizuri. Sasa fungua maji kadri ya haja. Kwanza utakuwa umeokoa bili ya maji, lakini pia utakuwa umepata thawabu kwa kutumia maji, yani ile hufanya israfu. Ile kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maeneo mbalimbali ameeleza kuhusu watu wanafanya uharibifu katika maeneo mbalimbali, na pia hata kwenye maji pia tumeambiwa tule, tunywe, tusifanye israfu, yani kulu washrabu wala tusrifu, kuleni, kunyweni, msifanye israfu. Hii imekuja katika kula, lakini pia hata katika matumizi ya maji. Shetani anatutia wasiwasi, tunatumia maji vibaya, tunakuwa tunafanya uharibifu, na mara nyingi waharibifu wanakuwa ni ndugu zake sheitani, na mtu yote anayekuwa ndugu yake sheitani anakuwa ni ana changamoto au ana mahusiano mazuri mabaya yeye na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Isra, anapozungumzia kuhusu upande wa uharibifu, anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, waharibifu wote duniani kwa namna moja ama nyingine wao wanakuwa ni ndugu wa mashaitani. Wakana shaitan rabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake yeye amekufuru. Ili ujiepushe na undugu na shaitani ni kujitahidi kuchukua maji katika haja yako, yani chukua udhu kadri ya haja. Umefungua bomba kidogo, koki ya bomba umefungua, umenawa mikono yako vizuri, umesukutua vizuri, ukanawa uso wako vizuri, ukanawa mikono yako vizuri, ukanawa ukaweka maji kichwani vizuri, ukanawa miguu vizuri, kadri ya haja. Hii haikupunguzii chochote, badala yake utakuwa umecontrol maji vizuri na hujafanya israfu na umepata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naihusia nafsi yangu bila kusahau kuhusia ndugu zangu katika Uislamu. Katika zama hizi za mwezi wa Ramadhani, Waislamu tumekuwa wengi misikitini, basi tujitahidi pia kupunguza idadi ya matumizi ya maji, kwa sababu pia hata tukiondoka katika Ramadhani bili inakuja ni kubwa sana, lakini ukiangalia sababu kubwa ni nini? Ni matumizi mabaya ya maji. Na nyinyi pia ambao tunafanya dawa katika mitandao ya kijamii, tunafanya dawa misikitini, tunafanya dawa vijijini, wale madai wakubwa wakubwa, madai wanaochipukia, hii pia iwe sehemu ya ajenda yetu kuwahusia watu kunako matumizi mabaya ya maji wakati wa kuchukua udhu, kwa sababu tunakuwa tunafanya israfu na mwisho wa siku kunakuwa na madhara. Mimi ni msemaji wako Muhammad Salim Sekamba. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sekamba TV Online ili uwe wa kwanza kufikiwa na vipindi mbalimbali na darasa hizi endelevu kwa ajili ya kufanyia tambihi mbalimbali kuhusu dini yetu ya Kiislamu na masala mengine mbalimbali ya kijamii, kwa sababu Uislamu unajumuisha masala yote: afya, uchumi, siasa, jamii na masala mbalimbali yanayomhusu mwanadamu katika dunia yake na Uislamu wake. Kufikia hapa insha Allah Taala tunaweka kituo, lakini mwisho wa darasa hii ni ufunguzi wa darasa lingine lijalo kuhusu Ramadhani na hata pia nje ya Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.